Serikali inatarajia kutoa ajira 137,294 nchini katika sekta ya afya kwa wahudumu wa afya ngazi ya jamii ili kusaidia kuboresha huduma hiyo kwa wananchi. Hayo yamesemwa na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango wakati akizindua mpango jumuishi wa huduma ya afya ngazi ya jamii iliyofanyika jijini Dar es Salaam, huku akielezea namna watakavyosaidia kuwa daraja kwa kumsaidia mwananchi kupata elimu ya magonjwa mbalimbali na kupata tiba mapema, hali itakayompunguzia gharama za matibabu serikali.
Wahudumu wa afya ngazi ya jamii wapatao 137,294, na tutafanya hivyo katika mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Utekelezaji wa mpango huu utafanyika katika kipindi cha miaka 5 kwa awamu, ambapo katika mwaka wa kwanza 2023/24 zaidi ya wahudumu 28,000 watafikiwa na baadaye wastani wa wahudumu 27,324 kila mwaka kwa kipindi cha miaka 4 mfululizo kuanzia 2024/25 mpaka 2027/28.
Pia Dr. Mpango ameiagiza Wizara ya Afya kuhakikisha wanasimamia mpango huo kwa ukaribu ili kupata taarifa sahihi na kurahisisha huduma kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na kuendelea kutoa elimu kwa umma.
Wizara ya Afya inawataka mtoe hamasa na elimu ya kutosha kwa jamii kuhusu mpango jumuishi wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii ili kurahisisha utekelezaji wake. Jambo la tatu, napenda kutoa rai kwa jamii kuupokea mpango huu na kuthamini huduma za wahudumu wa afya ngazi ya jamii na kuwapatia ushirikiano wa kutosha ili kulinda na kuboresha afya katika jamii zetu. Jambo la nne, napenda kuwasihi wahudumu wa afya watakaopewa dhamana ya kutekeleza jukumu hili kuzingatia weledi na kujituma. Lakini tano, ninaiomba jumuiya ya kimataifa, wadau wa maendeleo na wadau wengine kuunga mkono juhudi za serikali pamoja na vipaumbele vya mpango huu vilivyoainishwa wakati wote wa utekelezaji.
Awali, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema pamoja na serikali kuendelea kuboresha sekta ya afya katika miundombinu na vifaa tiba maeneo mbalimbali hapa nchini, wahudumu hawa watakuwa chachu na sio kuchukua nafasi za madaktari.
Kwa sababu wahudumu wa afya ngazi ya jamii hawaendi kuchukua kazi za madaktari na wauguzi katika vituo vya kutoa huduma za afya. Hawa na wote wamesema, Dr. Dugange amesema, Dr. Ndugulile amesema, hawa wanaenda kuwa daraja kati ya jamii na vituo vya kutoa huduma za afya. Kwa hiyo kila mtu na mchango wake na kila mtu na kazi yake. Kwa hiyo bado Mheshimiwa Makamu wa Rais, tutakuja kwenu na maombi ya kuongeza ajira za wauguzi, ajira za madaktari, ajira za wafamasia, lakini bado ni muhimu ili tufikie malengo ya afya kwa wote, lazima tuwe na jeshi la afya la jamii, kwa sababu maradhi, magonjwa yanaanza kwenye jamii na yanaishia kwenye jamii.
Pia Mwalimu akaelezea namna ya wahudumu hao watakavyopatikana kutoka ndani ya jamii husika.
Kusimamia utekelezaji wa vigezo hivyo. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunasema wahudumu wa afya ngazi ya jamii hawa wa sasa hivi tunataka watoke kwenye jamii zao. Sio mtu unatoka Tanga unaenda kufanya kazi Buhigwe kama mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Buhigwe wana mila zao, wana taratibu zao, wana desturi zao za kumhudumia mgonjwa, za kusaidiana katika jamii. Kwa hiyo watachaguliwa na mikutano mikuu ya vijiji, watapeleka maombi kwenye vijiji vyao au kwenye mitaa yao, na vijiji au mitaa ndiyo itawapitisha.
Albert Chalamila ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, amesema mkoa huo una idadi kubwa ya wananchi Na mpango huo utasaidia pia kuendelea kutoa elimu kwa umma katika masuala ya magonjwa mbalimbali, huku akiwasihi wananchi kufuata taratibu za msamaha pale wanaposhindwa kulipia gharama za matibabu kwa ndugu zao wanapofariki, huku baadhi ya wahudumu ngazi ya jamii waliofika katika uzinduzi huo wamesema.
Niombe tena leo, hakuna daktari anayependa kukaa na maiti ofisini kwake. Hakuna daktari anayependa kuona mtu aliyefariki ofisini kwake. Lazima tufahamu kwamba mtu anapofariki lazima kuna process unaweza kuzipitia ili uweze kupewa misamaha, kwa sababu kwa hapa Dar es Salaam Muhimbili pale pana Profesa Janabi, pale JKCI kuna Dr. Kisenge, ukienda kule Ocean Road kuna madokta kule. Zile hospitali sio za kwao. Lazima akitaka kutoa msamaha upitie kwenye taratibu maalum ili yote hayo yaweze kufanyika. Sasa nimeona niyaseme haya kwa sababu mimi hapa Dar es Salaam kila siku ya Mungu napokea hizo request, kila siku ya Mungu.
Sababu huduma hizi tulizianza muda mrefu. Kwa mfano kama mimi nilianza huduma hizi tangu mwaka 2007 mpaka sasa na takriban miaka 10 na. Lakini kwa kweli kwa tamko hili la waziri pamoja na makamu wa rais limetupa faraja kama watoa huduma, na tuko tayari kufanya kazi yetu vizuri, kwa sababu kwa kweli imetutia moyo. Tulikuwa ni wahudumu tu wa kujitolea na tulikuwa hatuna mazingira mazuri ambayo yanatufanyisha sisi tufanye kazi vizuri, lakini kwa tamko hili kwa kweli tunashukuru, kwa maana kwamba limetutia nguvu na tutaenda kupambana na tunahakikisha ya kwamba tutaisaidia jamii, kwa sababu tuko tayari wakati wowote na muda wowote kufanya kazi hizi za huduma za afya ngazi ya jamii.
Mpango jumuishi wa huduma ya afya ngazi ya jamii unatarajia kugharimu shilingi bilioni 800 kwa kipindi cha miaka 5 na kwa mwaka wa kwanza utagharimu shilingi bilioni 99. Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.